Naitwa Tuli George Magila, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Songwe, lakini ni mwana UWT. Nilikuwa mgombea wa ujumbe wa Baraza Kuu Taifa. Kwa bahati nzuri au mbaya jina langu halikuteuliwa, lakini nimekuja hapa kuwaonyesha wanawake kwamba mimi sio mgombea katika chama hiki. Mimi ni mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana pamoja na kwamba jina langu limekata, limeondolewa, lakini nimekuja kuwaunga mkono wanawake wenzangu. Yote hayo ni kuhakikisha tu Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele. Mimi kama mwana UWT wa mkoa wa Songwe, mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi, nitafanya nao viongozi wote watakaoteuliwa, watakaochaguliwa leo, nitafanya nao kazi. Lengo kuu ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele. Nataka nikwambie jambo moja. Chama cha Mapinduzi mkoa wangu wa Songwe tuna jukumu moja kubwa sana. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Ni kesho tu. Leo ni 2022 ndo tunamaliza mwaka namna hiyo, lakini tunaenda 2025. Kwa hiyo mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi niko hapa kuhakikisha viongozi wanaopatikana ni wale viongozi wazuri watakaosimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini viongozi ambao watasimama na wanawake. Kubwa zaidi kuliko lote kuhakikisha tu Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele, kuanzia mwenyekiti, kuanzia rais wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mama yetu Rais Mama Samia Suluhu, kuhakikisha anashinda mwaka 2025, wabunge pamoja na madiwani. Asante.
Wapo ambao wakitokea majina yao hayajateuliwa huwa wanakata tamaa, unawaambia nini?
Asante sana, ni swali zuri sana. Mimi naweza kusema awali kabisa nimezungumza kwamba mimi sio mgombea tu wa Chama cha Mapinduzi. Nilisubutu kuchukua fomu maana nilijua ninaweza kuongoza jumuiya ya wanawake, lakini viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wameona kwamba wanafaa wenzangu. Kwa hiyo mimi nitakuwa bega kwa bega na wale watakaochaguliwa. Na nimekuja hapa wanawake wameniona, kwa hiyo imedhihirisha dhahiri kwamba mimi sio kwa ajili ya uongozi tu, bali nina mapenzi makubwa kabisa ya chama changu cha Mapinduzi. Kundi ambayo huwa yanatokea baada tu ya uchaguzi wowote. Hata rais wangu aliwahi kusema kwamba makundi kwenye chama chochote yanakuwepo. Kwa hiyo sisi kama Wanasongwe tuna makundi, lakini baada tu ya uchaguzi, kama leo hii tunamaliza uchaguzi wa umoja wa kina mama, tukimaliza mwenyekiti atakayeteuliwa ndio kiongozi wa wanawake, ndio mwenyekiti wa wanawake wote. Mbalaza atakayeteuliwa leo ndio mbalaza wa wanawake wote wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo yale makundi yatakwenda kuvunjika immediately baada ya uchaguzi. Lakini pia kubwa lingine, tunakwenda kwenye uchaguzi wa mkoa ambao utafanyika kama sikosei tarehe 21 au 22. Tumeletewa majina matatu makubwa tu. Kwa hiyo sasa sisi kama wanawake kutoka wilaya, kutoka mkoa wa Songwe, tutachagua, tutahakikisha kiongozi anayechaguliwa ni yule mzuri atakayetuunganisha wana CCM, lakini atakayevunja makundi yote makubwa ambayo yanaweza kutokea kipindi hiki cha uchaguzi. Rai yangu kwa wana CCM wenzangu, chama chetu ni kikubwa sana. Na hiyo baada tu ya uchaguzi, ndugu zangu, tuende tukajenge chama chetu. Tunaingia mwaka 2024, tutaanza na serikali za mitaa. Tuhakikishe mitaa yote inakwenda CCM, lakini mwaka 2025 tunakwenda kuchagua viongozi wetu ambao ni diwani pamoja na rais pamoja na mbunge. Tuhakikishe tunawachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na hiki kitu nawaambieni kitafanyika tu endapo yale makundi yote yaliyokuwepo kwenye uchaguzi mwaka huu yanavunjika. Ninawashauri ndugu zangu, tuvunje makundi yote yatakayotokea baada ya uchaguzi, tusonge mbele, tujenge chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye!